Sasa mimi nataka niongee na nyie kidogo. Hivi ukiwa msanii wa Nyarugusu, hizi interview waga zinawasaidia nini? Mimi nataka tu nijue interview waga zinawasaidia nyinyi nini? Yaani msanii hauko kwenye topic, lakini umewekwa hapo mbele unahojiwa. Bana, tuambie kuhusu Bobu na Frenxio na Sabrina walifanya nini? Yaani na wewe mwenye akili ndogo, wewe sio rafiki yake ya Frenxio, wewe sio rafiki yake ya Bobu, wewe sio rafiki yake ya Sabrina, lakini unakaa tu mbele ya kamera unaanza kuna wewe kujaji mapenzi ya watu. Pale mtoto ni wa fulani pale. Yaani unakuta ni baba mzima huyo ana ndevu, ana mvi. Yaani ni mtu mzima kabisa, unaona unamheshimu. Na comment kabisa, Nyago pale alikosea, sasa why? Wewe unajua mimi na Bobu tunatoka wapi? Au mimi na Bobu ni watu wa aina gani? Au Bobu ni nani kwangu? Au mimi ni nani kwa Bobu? Unataka mimi nimwachie Bobu safari yake ili niwe kwa French? Au mimi nitoke kwa Bobu niende kwa French? Kwa sababu French mimi na mazoea naye au na undugu naye. Mimi sina undugu na Bobu, na French. Sasa siwezi nikamwacha mdogo wangu apambanie kitu na mimi nipo. Alafu tena ni swala kuhusu mtoto. Kumbukeni Bobu alikuwa anabaki na watoto wangu, anaishi na watoto wangu, anaishi na, yaani anawalea kama watoto wake. Sasa unakuta msanii mwenye akili ndogo yeye anakaa mbele ya kamera na yeye anajaji maisha ya mimi na Bobu. Nyago alikosea. Sasa unataka mimi niende kwa French? Au mimi ni upande wako? Au na mimi niwe kama mjinga kama wewe? Mimi sio mjinga kama wewe mzee. Hizo interview hazikusaidii chochote. Achia kazi, fanya kazi, fanya kazi kubwa. Maka ndo umeanza tena, mmeanza kulalamika. Shenzi nyinyi. Msanii mwenye akili, wewe usiye topic ya mtu mwingine. Yaani wewe usiruhusu kumzungumzia mtu mwingine tofauti na wewe. Yaani mimi vile ile sherehe ilivyopita, yaani toka ile sherehe ilivyopita, ukija kuniuliza maswali ya Bobu na French na nani, sipo kwa mtu yoyote. Sipo kwa mtu yoyote. Sijuani kwanza, yaani mimi siwajui sasa hivi mpaka muda huu siwajui kama kina nani. Sasa mimi nashangaa. Yaani ishakuwa kila msanii unaulizwa topic ya fulani na fulani, na wewe unajibu tu, na wewe unakuwa jaji sasa, na wewe unakuwa mtu ambaye ni mtu wa kuzungumzia mahusiano na watu. Yaani mtu mzima unakaa unazungumzia vitu vya watu. Kinachoniuza sasa na mimi mnaniweka kwenye hizo mada. Wakati mimi pale sikuwa Nyago, pale mimi nilikuwa nafanya kama kakake na Bobu. Nimemaliza ukaka wake na Bobu, nimerudi kwenye unyago wangu. Unafikiri mimi nishapigwa simu ngapi? Yaani mimi nimesha hata na sistuki, uwaga sistuki sana kwa sababu najua hizo interview tena nyinyi ndio mnazitafutaga. Sababu nawajua. Yaani nyinyi msipofanya interview mnaona kama ndo hampo master. Yaani msipofanya interview yani nyinyi majina yenu hayapo kabisa. Yaani fanyeni kazi, imbeni, andikeni mangoma makubwa tuone duniani. Achaneni na utoto. Utofika duniani na hizo interview hizo. Unawapatia wao faida wao. Wao wanapiga hela, wao wanakaa hapo kuwa kama zezeta tu. Kukiwa kakiki fulani unaenda kuzungumzia. Kukiwa kitu fulani nasikia hadi mlikuwa mnahojiwa kuhusu Iluxi na Mchina. Naona kaa pale mbele Iluxi na Mchina, Iluxi acha upumbavu. Yaani kama mtu mzima ambao una akili kabisa unakaa unazungumzia watu wengine. Tengeneza wewe content yako, nenda kwenye media wapelekee, fanya vitu. Da, mnaniuzigi.